Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia ST Bongo, hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena kwenye episode nyingine ambayo nakwenda kuzungumza na mtu unayemfuatilia, unamkubali, unampenda, lakini hapa utafahamu mengi zaidi. Mara mwisho nilizungumza naye almost mwaka mmoja uliopita, muda mrefu sana kiukweli, na tulizungumza mengi, lakini yametokea mengi pia mpaka hapa tulipofika hapa leo hii. Huyu hapa ni mmoja kati ya vijana wapambanaji, wachapakazi na wenye vipaji kweli kweli. Ni mwigizaji, ni mtangazaji, ni MC, ni mwimbaji. Ana vingi sana, so full talent, lakini pia anatoka kwenye familia ambayo ina talents nyingi vile vile, familia ya Mdee. Dada yake ni Vanessa, yeye anaitwa Marianne, wamfahamu zaidi kwa jina la Mimi Mars. Karibu sana Mimi.
Asante sana.
Nafurahi sana kukaa na wewe hapa, na mimi kwa kweli familia yenu yote ni watu ambao nawakubali, nawafuatilia na nawapendeni sana. So it's always a pleasure kuongea na wewe pia.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru, thank you. Asante sana, nimefurahi kuja tena.
Au sio?
Yeah.
So mara ya mwisho na kuona mimi hatukuongea, lakini nilikuona ukiwa kwenye stage, ukiwa kwenye kazi nyingine kabisa ya ushereheshaji.
Mm.
Ilikuwa ni tukio moja la Mlimani City pale.
Mm-hmm. Yes.
Ulifanya kazi nzuri sana. And the way ulivyokuwa na switch, kwa sababu audience ilikuwa ni ya mchanganyiko.
Asante sana.
Kwa hiyo inabidi, of course ndio maana ulikuwa pale, kwa sababu ilibidi uwe unachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Mm-hmm. Kiswahili.
Very good.
Asante sana.
UMC unaofanya mara nyingi au once in a while?
Yeah. Sana sana corporate, lakini harusi ndo mara moja moja, lakini kwenye upande wa corporate nyingi sana.
Oh yeah.
Sema zote siziekagi kwenye social media, maana ni nyingi.
Nyingi.
Yeah.
Mwezi tusema mwezi wa 5 umefanya.
Mwezi wa tano nimefanya moja. Yeah, mwaka huu kidogo vinaanza kuchanganya kuanzia mwezi wa sita kuendelea.
Okay.
Mwanzo wa mwaka kidogo inakuwa slow.
Inafanyaje kumpata Mimi Mars kwenye harusi? Ni ngumu naona, au uko available?
So very available, inategemea tu na tarehe.
Okay.
Kwa hiyo wengi unakuta wana book miezi miwili kabla, so at least anajua kabisa. Lakini mwingine pia akichelewa kubook, kama niko wazi naenda, sina tatizo, mradi tufikiane bei basi. Yeah.
So UMC na au tuseme katika hivi vyote unavyofanya, kipi ambacho kilianza?
Kilichoanza ni uigizaji nikiwa mtoto, and then ikaja utangazaji, then utangazaji ukaja UMC, then UMC ikaja muziki.
Okay.
Yes.
So anapozungumza uigizaji, by the way, Mimi Mars alishiriki kwenye tangazo la zamani sana na marehemu baba yake.
Mm-hmm.
Kwenye tangazo lilikuwa ni la, yes, la magodoro, na mlikwenda India.
Tanform. Magodoro, yes. Yes.
Last time tuliongea kwenye hiyo episode iliyopita kuhusiana na hiyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huo ndio uigizaji unaosema ulianza nao, ama baadaye tena ulifanya vingine?
Yes. Ah, ndo huo nilioanza nao eh.
Okay.
Yes.
And by the way, Mimi Mars kwenye ile tangazo sura haijabadilika sana, bado ile sura yake ipo.
Ha. Basi sawa. Kwa sijabadilika bado eh.
Wow, ilikuwa tangazo zuri sana.
Asante sana, nashukuru.
Okay, so tutaongea mengi zaidi leo hii, lakini kwanza tuongee vya kwanza.
Mm-hmm.
Ana ngoma yake mpya inaitwa La La.
Yeah.
Amemshirikisha Marioo, bonge moja la ngoma. Nimeongea kwenye Instagram na nikasema kwamba ni moja kati ya nyimbo za club bangers sasa hivi ambazo zinatakiwa ziwe kwenye heavy rotation.
Yes. Asante sana.
Sio mara ya kwanza kumshirikisha Marioo, lakini sio mara ya kwanza kufanya club banger kama hii.
Mm-hmm. Yes.
Lakini hii hapa iko tofauti, unyamwezi mwingi sana. Hii ndio huko ndio kwako nini Mimi au?
Nahisi nimejipata huko sasa hivi.
Eh?
Nahisi nimejipata huko sasa hivi.
Umejipata eh?
Yeah.
Hebu tuambie ilikuwaje kwanza kufanya hii kazi Lala?
Lala kwanza nilitaka kwa sababu sijatoa mziki kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Nikataka nifanye kitu tofauti na sound tofauti. So nilibidi nianze kutafuta producer ambaye najua kabisa sijai kufanya naye kazi, lakini labda anaweza akawa na kitu kinachoendana na mimi. So nikamcheki Gachi B. Nimemcheki Gachi, tukakaa studio, akanisikilizisha biti zake. Ana biti nyingi nzuri sana, balaa.
Hatari yule jamaa.
Kwa hiyo nilipoisikia ya Lala nikasema ah, hii kali, weka pembeni. Nikasikia ingine tena nimefanya kama tano hivi. So tulifanya Lala, tulikuwa na Gachi studio, tulikuwa na Paso na mimi hapa. So tukaingiza verse yetu, tukaeka na chorus, kila kitu tukafanya. Tukakaa, haya sasa hii nyimbo tunaimba wenyewe yote au tutafute kumshirikisha mtu. So pale kwenye kushirikisha kila mtu akawa anataja jina lake, jina lake, tumetaja majina kadhaa. Tukaona katika haya majina yote tuliotaja mimi nahisi Marioo atafaa, kwa sababu at least sasa hivi na yeye Marioo ni mtu ambaye yuko top.
Oh. Ah, kabisa.
So tukitaka iende, yani isikike iwe na nguvu, inabidi tutafute mtu ambaye pia yuko top. So tukachagua wote, tukasema okay sawa tumchukue Marioo. Kwa hiyo tukampigia simu pale nini, tukamtumia. Siku inayofuata akaenda akaingiza verse yake.
Wewe hukuwepo.
Mimi sikuwepo.
Okay.
So akaingiza verse yake, then wakanitumia demo. Nilivyoisikia nikasema kali sana, nilifurahi, nikasema basi imeisha hiyo, jamani, tuifanyie mixing na mastering twende nalo. So yeah, lakini limekuwa kwenye shelf muda mrefu, nadhani tumerecord nyimbo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, mwezi wa kwanza.
Okay.
Yeah. So mwezi wa kwanza.
Mwaka huu, yes, yeah.
Yes, mwaka huu.
Aha.
So nashukuru imetoka na Watanzania wameikubali sana.
Oh yeah.
Yeah.
I mean amazing. Na tena ndo kaja kuua kwenye video.
Yeah.
Ah.
Asante sana.
Huyo ni Kenny huyo.
Director Kenny, yes.
Na yeye kaonekana kidogo pale.
Ameonekana kwa sababu bwana, ile shot ilikuwa ni ya masiara sana because kwanza tulichelewa kwanza kushoot video, so muda ukawa unaenda kidogo, and hiyo scene ilikuwepo, lakini tuko sasa mbona kama tumechanganyana madesa, nguo za hii scene ziko wapi?
Okay.
Unajua ile heka heka ya kutafuta vitu. So Kenny akasema msijali, mimi nitaingia. Basi tukamruhusu, na yeye alikuwa ameshapendeza, yani alipokuwa na shoot alikuwa tukasema hivyo hivyo ulivyo, sasa hivyo hivyo ulivyo, kaa hapo hapo ufanye.
Aha. Semnyamwezi yule.
So tumeshukuru, na idea yote ya video yeye ndo alikuja nayo. So cause tulituma nyimbo kwa directors wengi tukitaka different ideas, kwa sababu mimi nimeona ile mambo ya kuwa na idea yako mwenyewe sometimes unakuwa umerefer from somewhere else, lakini ukiweza kumpa director hiyo nafasi, huenda yeye ana jicho lake, ana kitu chake anatamani kukifanya.
Oh. Okay.
So tulituma kwa karibia director watatu, lakini mimi nilipenda idea ya Kenny zaidi. So sikuweza kuchukua ile idea ya Kenny niende nikampe director mwingine ya shoot, yani haita make sense.
Ba kweli utakuwa ni usnitch.
So nilipenda idea ya Kenny, ilikuwa mpya, nzuri, ilikuwa na very fun, imeendana na nyimbo, so nikasema okay, ndo tulivyomchagua director Kenny kushoot.
Na hao wengine ambao hukuwachagua unawaambiaje?
No. Sasa si mtu kwani anajisikia vibaya, unaambia tu hii idea kidogo kama tutafute ingine. Sasa kwenye kutafuta ingine na yeye anapotea. Kwa akipotea unaona okay, fresh. Basi kumbe na wewe umeelewa. So sidhani kama wame take offense because sio kama mimi ndo mtu wa kwanza kufanya hivyo, because wasanii mara nyingi wanatumiaga tupe idea, uwe na option.
Yeah, kweli. Lazima una option. Yeah.
Idea ambayo inakuja nzuri sawa. Hata kama ulitamani kushoot na director fulani, lakini idea ya mwingine ikawa kali, huwezi kuiba ile idea ukampelekea mwingine. Kwa hiyo utabidi tu, kwa sababu bado tupo, video zipo nyingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo director kama hajapatia this time, idea nyingine inayofuata labda anaweza akapatia. So sio mbaya
Nikiangalia mavazi, location, kila kitu ni video ambayo naamini kabisa imekutoboa hela nyingi sana.
sana.
Ni video ina budget kubwa bila shaka.
Ni kweli, ni kweli. Ni budget kubwa.
Ndo video ina budget kubwa kuliko zote zote kufanya. Ama
Hapana, video yangu ya kwanza ya Sugar ndio ilikuwa ina budget kubwa.
Sugar ilikuwa.
Nadhani hiyo ndio video mpaka sasa.
Na kwa sababu si alifanya jamaa nani? Justin, eh?
No, alifanya Hans Kala, alafu inaofuata ndio ya Justin.
Oh.
Yeah, I think iliyofanya ya Sugar kwa sababu ilikuwa ina vitu vingi, watu wengi.
Oh.
So I think gharama nyingi zilikuwa kwenye zaidi ya props. Maanake location ilikuwa ni moja tu. So props ndio ilicost sana.
Okay.
Alafu video ya pili ambayo ndio ilikuwa na nini ile ya Justin ambayo nilienda kushoot South Africa, ambayo ukicombine accommodation, transportation, logistics, everything ndo nayo inakuwa iko juu. Lakini kwa kibongo bongo kwa sasa hivi ni hii hapa imenikamua.
Eh? Lala.
Imenikamua haswa, lakini nashukuru kwamba imepokelewa vizuri, so hata ule uchungu wa ile hela kidogo imepungua.
Ehe. Na iliwachukua siku ngapi kumaliza?
Tumeshoot ile video kwa siku moja.
Oh, okay.
Yeah, tulishoot kwa siku moja because kuna watu wengine walikuwepo mle ndani, wengine hawatakuwepo siku inayofuata. Kenny naye pia sasa hivi he's very busy. Kwa hiyo yani tarehe tulikuwa ni ile tulionayo pekee, so ilibidi to fit everything siku hiyo hiyo na huo muda tuliokuwa nao.
Uigizaji umekuchukua muda mwingi zaidi, umekuchukua muda mwingi zaidi sasa hivi.
Sana. Yeah.
Watu wanaweza wakawa rahisi hapo katikati kwamba Mimi Mars pengine ameamua kuwa mwigizaji zaidi na muziki ameacha, lakini kwa hiki ambacho nimekiona naona kabisa kwamba bado muziki ni kitu ambacho unakiwekea nguvu nyingi na akili yako nyingi sana. Ndivyo ilivyo kweli?
Ni kweli kabisa.
Okay.
Yeah, lakini inatokea kwamba mwaka jana Jua Kali ndo ilikuwa on the peak sana, tulitaka tu shoot episode nyingi sana. So nikaona hata nafasi ya kutoa nyimbo nitakosa hata muda wa kupromote.
Yeah.
So sikutaka iwe hivyo. Na kwa hiyo jinsi ninavyoendelea kwa Jua Kali, lakini kuna siku ambazo niko free na kuwa naendelea kwenye mambo ya muziki, naenda studio na record na shoot video hivyo. Kwa unakuwa unazieka kwa ajili ya maandalizi ya mbeleni. Yeah.
Na speaking of Jua Kali, inakuchukulia muda mwingi sana.
Sana.
Sio kazi ndogo.
Sio.
Eh?
Sio kazi ndogo hata kidogo. Unaweza ukakaa hata wiki mbili ulali, ni kushoot na nini, lakini napenda na enjoy sana.
Oh.
Yaani na enjoy kuigiza, ni kitu ambacho na enjoy mno. Kwa hiyo sioni kama inanichosha au kama inachukua muda mwingi, because naamini kila kitu kina muda wake.
Na kumbuka Vanessa aliwahi kusema hilo kwamba juzi tu hapa kwamba hatimaye umepata kile ambacho ulikuwa anajua unaweza na kile unachokipenda zaidi ambacho ni uigizaji.
Yeah. Yeah.
And unafanya kazi nzuri sana, character yako ni moja kati ya uhusika maarufu ambao uko bitter and sweet, watu wanakupenda, wanakuchukia, unaliza watu, watu wanapata mapresha mle.
Asante. At the same time. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo Maria hajatulia kabisa.
Maria hawezi kutulia. Maria hawezi kutulia kwa sababu anapambania maisha yake na mdogo wake na mama yake.
Yeah.
Kama unavyoona mama yake anaumwa na wao maisha yao ni ya hali ya chini. Hata ile kazi anayofanya pale ofisini mshahara wake ni mdogo sana.
Yeah.
So anabidi atafute namna. Lakini ndio hivyo tena, katika kutafuta njia, angekuwa mvumilivu I think akapata mtu kama Frank, asingekuwa na matashtiti mengi sana. Lakini ndio hivyo kwenye kutafuta, unajua mtu anashindwa kuwa na uvumilivu kwamba ngoja nipambane, labda kuna siku kuna mtu atatokea atanisaidia kama hivyo Frank. Kwa anakutana kina Thomas, kina Felix hivyo, alafu kumbele sasa wao ndo wanakuwa kama mzigo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini Maria hawezi kutulia, sidhani.
Okay.
Sidhani.
Hawezi tulia. Na hiyo character imewateka watu kiasi ambacho wanahisi wewe ndio ulivyo. Hebu niambie in real life, labda ukikutana na mashabiki sehemu ikitokea once in a while ama kwenye mitandao, watu wanakuchanganya vipi na Maria wewe kama Mimi Mars?
Sana sana waga wanakuwa wanalalamika kwa sababu ya jinsi ninavyomtesa Luka. Yaani hilo ndio lilikuwaga kwanza.
Okay.
Yaani we Maria, we una roho mbaya. Yaani always, iwe ni airport, iwe ni saluni, iwe ni sokoni, wherever nikutana na watu, yaani ndio kitu cha kwanza.
Oh. Okay.
Una roho mbaya. Yaani wanasahau ile swala la kuchanganya wanaume ni wao ni roho mbaya, wanaumia kwa sababu ya Luka. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza.
Oh yeah.
Lakini karakta ya Maria na mimi in real life ni vitu viwili tofauti. Sidhani kama ningeweza. Maria ana nguvu bwana. Maria ana nguvu ya ziada. Sidhani kama ningeweza kuishi maisha kama hayo. Kwanza kuchanganya wanaume wangapi?
Oh yeah, wengi.
Mtu na babake. Mambo ni mengi sana. Ofisi moja. Hapana. Yaani kina Maria kama mpo huko nje. Jamani. Mos mos.
Slow down.
Slow down please. Yeah.
Oh yeah. So uliigiza kwenye filamu ya Kenya, inaitwaje?
Yes. You Again.
You Again na Kagwe Muigai.
Yes. Na Nick Mutuma.
Ni Nicky Mutua.
Yeah, Kagwe nilifanya naye nyimbo.
Oh yeah.
Yes.
Sorry, Nicky, my guy Nicky.
Nick Mutuma.
Mle ni story nzuri sana, mlikuwa mnachukiana na nini, lakini mwisho wa siku nilipenda ile sehemu unaenda kwenye interview mara umeinama, nguo imechanika.
Asante. Mwenzangu. Ndio.
Experience ya kufanya kazi na Nicky na hii movie ambayo wewe ni main character kabisa ilikuwaje?
Ilikuwa ni experience nzuri, lakini at the whole time yani nilikuwa najidoubt kwa sababu hiyo ni movie yangu ya kwanza.
Yes.
Mimi ndo Mtanzania pekee na mimi ndo nimewekwa main. Kwa yani vitu vingi sana vilikuwa vinanizunguka kichwani. Kama mtu personally nilikuwa naona da, hawa watu watakuwa wanaona hivi huyu dada kweli anajua kuigiza. Kwanza kaletwa kutoka huko, mbona yani nilikuwa na doubt nyingi sana, wataona kama naweza. Kwa hiyo so I was really, yani nilikuwa najipressure mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapojipressure kwa nilikuwa nashindwa yani ku give my full potential, nilikuwa na uoga. Kwa hiyo kila nikimaliza naenda namfuata director. Kizuri alikuwa ni mwanamke, Natasha. Namfuata Natasha namuuliza, are you okay? Are you happy? Je, nimefanya kwenye kile kiwango ambacho kwa unataka? Kama hujapenda naomba turudie. Yani nilikuwa najihami kila saa kwa sababu kwanza ndo movie ya kwanza, nchi ya wenyewe, main character. Nilikuwa napata stress sana. Nakumbuka kuna muda nilikuwa yani tukiwa break nilikuwa siongeagi na mtu, naweka tu earphone nakaa mwenyewe nasikiliza gospel muda wote. Maana yani I was so Pressured, yani nilikuwa na pressure sana, nakaa naenda bafuni kule nakaa nalia mwenyewe, yani ni kwa sababu huwezi kumpigia mtu, watu wenyewe hujawazoea, wote ni watu wapya, unajua.
Oh. Oh yeah. Oh.
Lakini I think mwishoni director katika siku mbili za mwanzo alinotice, kwa akawa ananiita, ananiweka karibu, hata Nick na wananiambia usijali, you're doing so good, ona, kwa ananionyesha vile vipande kidogo, unajua, hebu ona ulivyofanya hivi. Kwa nikiona ile naona kumbe nimepambana, sijaharibu. Kwa kidogo yani ile ikawa inashuka, ndo ikaweza kuni build confidence, ndo sikaweza kumaliza hata kushoot vizuri, hata watu attitude yangu ikabadilika, nikawa najichanganya na watu nini. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini pia ilinifundisha kwamba usijidoubt, hata kama mtu kakuchagua kakuweka pale, na maana wewe alishakiona kitu kwako na ndio maana alikuweka pale. Na I believe kwamba ningekuwa nafanya vibaya wangekuwa washanibadilisha, maana kuna watu wengi pale sana walikuwa wanabadilisha tukiwa tuna shoot.
Ah, okay.
Unaona, hii character mbona kaa ananiharibia, hem jamani mpigeni yule ali audition hivi, wanaitwa na niko ni kama bado niko hapa sijabadilishwa, basi kuna kitu nakifanya kiko sawa.
Huyu hafai hapa huyu. Na mimi sije katokea. Kweli kweli.
So nilipitia magumu, lakini pia ikatokea kitu kizuri, kwa hiyo nashukuru.
Yeah. Sasa ni movie nzuri sana na uzuri iliwekwa tu YouTube. I hope mpaka sasa hivi ipo.
Yeah. Yes.
You Again, bonge moja la movie, and ilionyesha side yako nyingine tena ya kuigiza comedy kwa sababu it's a comedic movie, yani kuna vituko sana mle ndani.
Yes. Yeah.
So ulifanya kazi nzuri sana and I hope kuna mengi makubwa zaidi utakuja kuyafanya ya kimataifa zaidi kwa sababu uko ready.
Asante sana. Amen. Yeah, kabisa.
Au sio? Well, so hii hapa ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Mimi Mars. Tuna mengi ya kuzungumza tukirejea katika sehemu ya pili, so stick around.